Niaje watu wangu wa nguvu sana, mie wenu MTHAMSOIJEFF. Na leo ni ile siku ya kupiga story. Leo nataka niwapee story fupi sana ya huyu kijana kama anakuwa mpaka mahali amefikia, ni mambo gani huyu kijana aitwaye Mthasoi alipenda sana kufanya wakati ule akiwa ni barobaro tu, kijana ambaye bado hajajua maisha ni nini, hajajua wakati, hajajua bado ndevu ni nini. Okay, story inaanza hivi. Basi ilikuwa ni asubuhi moja sana ambayo tulioingoja kwa hamu na hamamu, au amu kwa hamu na gamu. Bado sijakisahau hichi Kiswahili bana. Unajua Kiswahili bana cha kule pwani kule, tuelewana mpaka hapo bana. Pole jamani. Sasa huyu kijana hiyo siku usiku yake kulishinda kumenyesha, kulikesha I mean, kulikesha kama kunanyesha. Sasa katika ile harakati nilikuwa nakabwa sana na mkojo. Kukabwa na mkojo ilibidi niamke katika usingizi wangu, na kuna shimo nilikuwa nimetoboa katikati ya hizi zinaitwa hizi hapo kwa mlango hapa kando kwa nchi sababu kwa nimetoboa, jua nyumba za kule za matofali. So watu wangu ile masaa ya watu hawako, niliweza kutoboa shimo yangu pale, ndiposa kama nimekabwa na mkojo au kama naogopa naweza kusimama na kuonyesha jembe tile langu pale ili iweze kukojoa mkojo wangu nje na mimi niko ndani. Hiyo wakati ule ilikuwa mbunifu sana. Sijui kama wakati huu pia mimi ni mbunifu kiwango hicho. Unasikia mtu tu anakojoa mikojo inamwagika nje lakini yako ndani. Sababu ya nini? Uoga. Uoga si kitu kizuri jamani. Sasa katika ile harakati hiyo siku mvua imenyesha ya ice, ya madongo, ya mawe, mvua ya mawe. Sasa baada ya kumaliza kukojoa hivi nasikia kwa akili yangu ni kwamba mto Athi imefurika, imejaa. Kwa huu wakati basi Athi wakati kama imefurika, wanaoishi pale wanaweza kutestify au wanaweza kukubaliana na mimi ya kwamba wakati kumenyesha maoga ardhi imechafuka, na wakati imechafuka basi haina haja uende na ndoana yako au chambo uende ukavue samaki. Kwa nini? Samaki huko ametapakaa huko kando, sababu maji kesha chafuka na maji ni mingi, na wakati kama mvua imenyesha maji waga inavunja kingo zake. So huku kando kando kuna zile tumto tudogo tudogo, wakati maji imevunja kingo samaki wanakimbia na hiyo maji, na hiyo sio bahari. Wanaenda maji ikishaisha hapo inabaki hapo na samaki. So wakati wako unakuja tu unarokota wakiwa hai japokuwa na matope. Unaenda unaosha, unakata, unatengeneza kitoweo chako na unaweza kukula. Basi story inaenda hivi. Hiyo asubuhi yake baada ya sisi kuamka, tulikunywa chai tukamaliza, na hiyo siku haikuwa zamu yangu ya kwenda malishoni. Lakini juu kumenyesha lazima nijue mtoni au kule kwenye damu kwaendeleaje. Basi sikupoteza muda, leo nikasema ni mimi leo naenda malishoni. Nikatafuta panga langu, nikatafuta kamba yangu, nikatafuta na rungu langu la kwenda na kuchunga ng'ombe. Basi sikumaliza dakika 2 au 3, ng'ombe nishafungulia, fimbo yangu iko mabegani, panga langu nimeliweka, unafunga kamba hivi round hapo kwa kiuno na unalipachika hapo. Sasa akilini mwangu ni kwamba kumenyesha na damu imefurika. Kwa nini? Mimi napenda kuogelea sana. Na katika ile harakati nilisema leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Leo ni kupiga mbizi au mbizi inipige mimi. Basi tumefika kule, ng'ombe zinafurahia, zinaanza kurukaruka, mikia juu juu nini nini, umbwa pia amejitosa majini. Lakini nilikuwa na tabia moja mimi na wenzangu. Tukifika kule kama kumenyesha, tule tumbwa tudogo tu, unajua tule tumbwa tudogo kuna venye tunaogeleanga. Sasa unakadanganya, unakashika, unaogelea hapa. Na kwa sababu maji imejaa hivi, unakashika hivi, unakarusha huko katikati ya maji. Kanapambana na hali yake. Lakini kakitoka hapo basi Huyo umbwa anaenda nyumbani direct, hii kitu ukishamrusha hapo ndani na afanikiwe atoke, ameenda nyumbani, na siku ingine hautawahi naenda naye msituni. Lakini mambo hubadilika, mambo hufanyika. Meenda kule msituni, tumelisha nini nini, nimetafuta kuni na wenzangu nini nini, tukasema sasa, unajua kukiwa kumenyesha, uko na unadanganya ya kwamba leo, na unajua kitu moja unafaa ufanye, usisahau ni ya kwamba ni hiyo mto ni deep sana, ni mto ambao iko deep, na juu utaki ujulikane wewe na wenzako, juu ni hatia kuogelea kwa hiyo mto. Unachukua mafuta yale ya kupikia, unajipaka, unabeba au unaweka kwa karatasi ya nailoni, unaweka kidogo, unaweka kwa mfuko. Ndiposa unajua ukienda kule utaogelea, na ukioga na maji ya mvua, basi ndugu yangu utaparara, utakuwa mwili yako inakaa kama kitabu ya hisabati. Basi ndiposa usiweze kujulikana, unaenda kule, mkishaogelea unaita wenzako, mnajipaka ile mafuta, alafu mnajirusha tena ndani ya maji. Unakuwa na uso kama yangu, unaonyesha kwamba huyu mtu hajaweza na kuogelea, lakini juu nimeogelea itabidi nijipake mafuta na nijitose tena kwa maji. Basi tumeenda na visugulio vyetu kule nini nini. Kumbuka tunalisha na tumeshatafuta kuni zetu tumeziweka kando, lakini hapa ni wakati mvua, I mean jua linacheza dane dane, linacheza dane dane likiyoyoma, huku likiaga miti kwa madoido. Sijakisahau Kiswahili jamani, ndugu zangu Waswahili. Sasa nimeita wenzangu nini nini, unajua umbwa ziko hapo kando kando, unajua sasa kumenyesha, watu walilima, I think mahindi haiko mbali vile, haiko mbaya vile, iko karibu kufika ile kiwango watu waanze kukula. Unajua wakati ng'ombe waga zinajificha, zinaenda kwa shamba, zinaanza kufagia, unapata ng'ombe ziko na akili, zinajua oh, hawa wametuachilia. Unajua zinapenda kuingia wakati kumenyesha, waga kuna kuko yani kuko kumefungamana huko msituni. We umeingia pale, tumeambia wenzangu ni aje, unajua sasa jioni ndio hiyo, na unajua jioni maji iko moto, sijui ni kwa nini. Ile jioni ile saa 11, 12 hapo, saa 10 maji iko moto. Nikaambia wenzangu ni aje, kila mtu amebeba mafuta yake ya kujipaka, maana unajua ni hatia kuogelea kwa damu. Na unajua nia yangu kubwa ya kwenda msituni ilikuwa ni si kwenda kulisha au kutafuta kuni, lakini kwa sababu mi napenda kuogelea, itabidi hizi mambo nisifanye, itabidi nitafute kuni na nilishe. Sasa hatukujua kumbe leo ni ile siku yetu. Unajua kumbe hatujui ya kwamba kuna mzee mmoja. Huyo mzee tunavyoongea kwa saa hii ni marehemu. Kuna venye tuna uhusiano kidogo, labda niseme alikuwa anaitwa Upepo, kama unamjua. Alikuwa anaitwa Upepo, hiyo ni Kiswahili. Kwa lugha ya Kikamba ni Mbevo. Sasa huyo mzee karibu kwa ile msitu tunalisha ng'ombe, si ni steps kidogo tu, alafu unafika kwa boma yake. Sasa huku karibu na mto kuna shamba lake. Sisi hatukumuona jamani. Yeye ndo amepewa mamlaka ya kwamba vijana ambao wa umri wangu hizo enzi, umri wa miaka 10, 13, 12, wana tabia ya kwenda kuogelea kwa dams hizi ambazo zimeweza kutengenezwa ili kuweza kusaidia watu maji ya kufua nini nini, isifanyike tena, wasiweze na kuingia, maana kule chini ile damu kuna matope, na endapo basi unasakama pale, basi wewe unapiga mafunda yako kadhaa ya maji na unafariki, unaaga dunia. Basi sisi ng'ombe zetu ziko, kulikuwa kumeinuka hivi na wewe unapata hii side ni dam, ile side ni msitu. Sasa ndo sisi tuconfirm kama hakuna mtu, tunasimama hapa juu, hii ni mtu. Unapata hapo unaweza ruka chomo ukiwa hapa juu, unaogelea unavuka ile ng'ambo ingine. We tukaangalia kuna mtu, tukapiga rada nini nini, tukachekicheki kuna mzee. Tukavua nguo zetu. Unajua sasa hatujui leo, unajua siku zingine tunazificha. Sasa tumeshavua nguo zetu nini nini, mtu umechukua ile gunia lako, umepaka sabuni, umejiosha nini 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 nini, alafu unaruka chomo.
Unaona? We, hii ilikuwa ni siku ingine noma sana. Tulikuwa watu kundi ya kama mtu sita hivi. Tumevua nguo zetu nini nini, tumeshaoka chomo. So unajua kama sisi wote mko kule katikati ni ngumu sana ukompiti na mtu ambaye ako nje. Kumbe yule mzee yule ako na shamba lake pale karibu. Na alikuwa ameshalima na alituona. Na akakaa chini anapumzika. Mzee alipotuona akanyapia polepole mwanangu. Polepole tu mwanangu. Basi akaweza na kuchukua zile nguo zetu. Akaenda nazo kwake. Hiyo siku naikumbuka vizuri sana, nacheka tu peke yangu. Kumbuka mko kundi ya mtu sita na ameshika panga na amepewa mamlaka na kijiji mzima ili wale ambao wanaokuja vijana wanaokuja kuja kuogelea hapa waweze kupewa punishment. Unajua sasa kimeturamba mara mbili. Kwa wakati huu nguo zetu amezichukua. Na sasa ndo ung'ang'ane upige mbizi utoke nje ukimbizana na yeye. Mwanangu, ako mbali sana. Sasa ukawa ukijua pia yeye ako na umbwa. Na huyo umbwa wake atoangi meno, acheki. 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 Huyo umbwa acheki na wewe. Sasa unajua tulifanyaje? Tulichukua mikono yetu tukafunika hivi. Tukajifunika hapo. Tulikuwa wanaume. Matako huku zinaonekana, mko tuputupu. Tukaenda paka kwake tukambembeleza. Uzuri bibi yake Kalondu alikuwepo. Sasa tukabembeleza Kalondu, kuna uhusiano tuko na wao. Kaongea na yeye, nikampa maneno mawili matatu. Na ujue huku pia kwa Kalondu, kwa huyo mzee, kwa huyo mbebo, tuko na shamba pia hapo, tuko na lima hapo. So ilikuwa ni rahisi sana kumpea maneno, kumdanganya, mimi nitakulimia hapa, nikuja kulima huku kwetu, mimi nitafanya hii. Unajua ni wazee na watoto wao wako hapo. Nikapiga Kiswahili ni nini, kakubaliana, nguo akatupea. Akatuambia siku nyingine hata tuombea msamaha kwa mzee wake. Unaona vile mambo imefanyika? Unaona vile mambo imefanyika, vijana watundu wapumbavu. Sisi tunajulikana tumeenda kulisha, ili hali nia yetu ni kupiga mbizi. Kupiga mbizi. Sasa hiyo tumepita mtihani. Unajua tumetembea kuzuri, hatuko, hakuna mtu alituona, tuko tuputupu, underwear amebeba, kila kitu nguo zote amebeba. Watu sita wako barabarani wanaelekea nyumbani kwake. We, tumepewa nguo. Sasa kimeturamba pia mara ya pili. Unajua sasa ng'ombe zimepotea na ni saa 12. Tukatafuta ng'ombe, tukatafuta ng'ombe, tukatafuta ng'ombe, tukatafuta ng'ombe. Saa moja ikafika. Saa moja ilipofika sasa ikabidi tuseme tuka give up, tukasema ni aje, kila mtu aende home. Kwa maybe ng'ombe, unajua kuna mentality ya ng'ombe pia ama mbuzi. Kama kumekuwa usiku waga zinaenda kwao. We, unajua wakati tunaogelea kumbe ng'ombe zilivuka zikaenda kwa shamba ya wenyewe, zikafagia mahindi na mwenyewe akachukua ng'ombe zote akazipeleka kwa boma yake na akaita mzee wa mtaa akamwonyesha. We, hiyo siku nakumbuka nacheka tu peke yangu. Kilituramba. Jua sasa kila mtu tumeenda nyumbani, ng'ombe haziuko, kila mtu ng'ombe hakuna. Unajua sasa ni majirani unapata ng'ombe zilikuja huku nilipiga mbuzi, unadanganya tu na mlikuwa mnaogelea. We, kwambia kilituramba mbaya. Hiyo siku nakumbuka mimi nilinyimwa chakula, sijui na wenzangu. Nilinyimwa chakula. Hiyo siku nilikula mandata na mafimbo. Nakumbuka vizuri nikilala kwa mtaro ya mahindi. Unajua usiku mahindi unasikia inalia, unaweza sikia ni nyoka. Hiyo siku nakwambia ilikuwa ni siku moja deadly sana. Na ni mambo sana najivunia niliyafanya nikiwa katika ule umri. Nilienjoy sana yani. Ni mambo ambayo nimekuwa na tafakari hivi nikiwa peke yangu nasema kijana alikuwa mtundu namna gani yani. Huyu kijana alikuwa ajielewi, lakini ni hali kati hali ya kukua. Na story yangu Ikafika ukingo, na basi ng'ombe tukaenda siku yake asubuhi, tukaongea na mwenyewe, wakaelewana watalipana nini, na basi ikakuwa sana ni itikadi ya mimi kwamba kienda malishoni ni lazima niende malishoni na si kwenda kwa shughuli zangu. Kuna kuogelea, hakuna. Na ikakuwa sasa hata kuni sitafuti, lakini sasa nimekabidhiwa full in full kulisha mifugo peke yake. Kwa kutafuta kuni, ndo ng'ombe ziende kwa shamba ya wenyewe, ndo ujue ulizaliwa au kujizaa. Basi stori yangu imefika mwisho. Katika hiyo story wewe umesoma nini? Wewe umejifunza nini kutoka na hiyo story? Mimi siwezi kuambia kuna kitu nimejifunza, ili hali nilijifunza wakati ule, maana ndata nilikula na mambo ilichemka, sikukula hiyo usiku na nikalala kwa mtaro shambani usiku hadi asubuhi, na hakuna aliyenihurumia. Tangu hiyo siku sijaifanya tena kitendo hicho. Basi mie wenu MTHAMSOIJEFF, kindly kama huja subscribe to this YouTube channel, I don't know what you are waiting for. Make sure you subscribe to this YouTube channel. I'll be giving you more stories, amazing stories of kona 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 kadhaa kadhaa za maisha. Yeah, leo nimeona niwapatie tu story ya mambo nilifanya wakati ule kama napenda kwenda malishoni. Yeah. So tukutane wakati mwingine. Bye bye.